Bwana Yesu atukuze Ngomeni. Kwa majina naitwa Dr. Harriet Kamote.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda nyingi lakini leo nitatoa tatu kubwa.
Wa kwanza.
Wa kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee kabisa kwa mambo makubwa ambayo ametenda. Mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8, kama wiki 3 nilikuwa hapa na watoto, lakini Mungu alitupatia nafasi tena ya kuhama katika nchi nilikuwa nimekaa South Africa na kwenda Marekani. Lakini wakati nilikuwa,
Kama ni makofi ungepiga makofi ya kutosha. Tuendelee.
sababu ya kwenda Marekani ilikuwa ni kwenda kusoma international law kwa ajili ya kanisa hili la Ngomeni. Lakini kwa sababu Yesu wa Ngomeni ni Yesu mwenye kila kitu, akatuwezesha mimi na watoto wangu, na watoto wangu wakapata shule kusoma kule.
Wakaenda kusoma na wamepata shule kule kule.
Ndio. Lakini cha kushangaza, nilikaa hapa wiki 3 karibia mwezi mmoja kabla sijarudi Afrika ya Kusini ili kuelekea Marekani. Watoto wangu walikuwa wamekosa masomo na walipofika walianza kufanya mitihani. Mtoto wangu yule wa kike wakati alikuwa anaenda kufanya mitihani, alikuwa anakuta mitihani imeshaandikwa na penseli majibu, lakini alikuwa hajui. Lakini kwa kufanya hivyo majibu yale yalivyokuwa mazuri ndio yalimsababisha kwenda Marekani na akapandishwa darasa kutoka darasa la 5 mpaka kwenda la 6.
Ngoja. Ngoja, umeenda spidi sana. Yaani mtoto alipokuwa yuko darasani, yaani akienda kwenye mtihani akuta majibu yameandikwa kwa penseli.
Mtoto wangu wa kike alivyoingia darasani anapewa mtihani, lakini akifungua, maana nilinunua vifaa vya kiroho na nimwachukulia padi ya padi, nililipa hiyo yote. Alipofungua mtihani wake alikuta mtihani umeandikwa majibu kwa penseli. Sasa kwa sababu watoto wa Ngomeni wanafahamu kwamba hiyo ni miujiza, yeye akaamua kuandika na peni akafuta.
Ni Yesu amefanya.
Kwa hiyo akapata zote zile A, A, A.
Kapata hizo zote. Manake Yesu akaingia darasani mwenyewe. Akaanza kuwewe kigelegele chako kiko wapi? Ongeza tena amina nyingine kubwa. Hey.
Maana nilikaa wiki 3 nilikuwa nikitaka kwenda siwezi, kwa sababu napenda mahali hapa sana, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa, hamjui, lakini Mungu yuko mahali hapa.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Na majibu yale alivyoenda Marekani ndio alimsababisha mtoto wangu akapata shule, na alikuwa ni grade darasa la 5, lakini wameenda wakamrusha Marekani kwa darasa la 6.
Kapanda kabisa, eh?
Na kaka yake akatoka darasa la 10 akarushwa darasa la 11. Kwa hiyo yule mmoja akabakiza mwaka mmoja akiwa mdogo anaenda university, na huyu mdogo wa kike naye akapandishwa darasa. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu.
Hiyo ni kwa upako wa madhabahu Yesu Kristo Kimara Temboni. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Na mimi pia nimepata nafasi ya kusoma kule, lakini ikawa sasa inaitwa baraka ya Mungu haileti shida, right? Lakini sasa na huku moyo wangu uko Ngomeni, mwili uko Marekani. Nataka kurudi tu. Mtoto wangu ananiambia mama, huwezi kurudi bana, huku ni kuzuri. Sasa mimi nataka kurudi Ngomeni. Asubuhi ilipofika nikaomba na nikamwandikia baba message, baba mimi nataka kurudi, mimi huku mimi naona ni mbali. Asubuhi usiku nikaomba, asubuhi nilipoamka nikakutana na mtu mwingine akaniambia mtoto wake yeye anasoma Marekani, lakini amemweka katika curriculum mbili, ni K12, lakini kuna ya kwenda physical na siku kama akisafiri anamfanyia homeschooling. Mimi nikamwambia homeschooling siwezi kulipa, ni gharama. Akasema nitakuelekeza. Na wakati nimemwaga baba, baba aliniambia anaona online homeschool, lakini sikumuelewa. Nikamwambia baba tunaondoka sisi. Akasema, akanyamaza. Akasema kwa nini baba amesema online online? Nikasema mimi sijaelewa. Kwa hiyo Mungu alithibitisha kwamba wataenda watapata shule, mimi nitakuwa nawarudisha, wanaweza nikisafiri saa yoyote wanawafundisha online homeschooling, wanafundishwa kile kile baba alichosema.
Kwa kimetokea kile kile kwa alichokitamka.
Na pia nitakuwa naenda, nitaamua mimi nikitaka kukaa Ngomeni nakaa na watoto wanafundishwa, na nikitaka kwenda Marekani nawapeleka wanafanya mitihani. Na pia wamepata bahati ya ni watoto wangu ni wacheza mpira, mvulana na msichana. Pia wamepata bahati ya pia kwenda kwenye academic soccer, ni chuo cha, no, nini kwa Kiswahili mpira.
Wawe kukopia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu tamani yangu si Marekani, kwa sababu nimetembea nchi zaidi ya 30. Tamani yangu ilikuwa ni Ngomeni, na kwa muda mrefu nilikuwa sitaki kurudi nyumbani kwa sababu ya mambo ya watesi.
Lakini Yesu amekusaidia sasa kupitia upako wa madhabahu Yesu Kristo ameweka vitu sawa.
Napenda sana Tanzania na zaidi napenda nikija Tanzania nina kwamba nakuja kanisani.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Ushuhuda wangu wa mwisho kabisa, wakati hicho hicho kipindi ambacho nilikuwa nimekuja, baba nilipata nafasi ya kuonana naye, tulikuwa tunaomba. Vitu vingi vilitokea kwa wakati mmoja mpaka nikawa nashindwa nini cha kufanya. Watesi wangu baba aliniambia mara ya kwanza nilikuwa sielewi. Wote kwa wakati mmoja kama 8, wote wakawa wameinuka. Yaani sasa kama wame
Yaani kwamba wakawa sasa wameonekana kama wameanza kujidhihirisha.
kila mmoja sasa anaanza kufichuka. Na mimi kwa miaka 10 nilikuwa sipendi kukaa nyumbani, na kwa kupitia hivyo kuna vitu ambavyo niliviacha. Ni kama vile niliondoka nikaacha kila kitu, na nilikuwa na biashara na mavitu vyangu, niliacha kila kitu nikaondoka, nikasitaki kabisa Tanzania. Lakini hicho kipindi siku nilikuwa tumepoa jiwe la moto, nimelala, nilikuwa nafunga. Yesu wangu mimi akaniamsha akaniambia ondoka uende kwenye shamba lako la Madale. Nikasema mimi sipajui, nilinunua wakati namzaa mtoto wangu miaka 15 na miaka 10 sijawahi kwenda, nilimpa mtu, nilikuwa siwezi kwenda hata nampa tu mtu hela wewe jenga, hata sitaki kwenda huko, sipataki kabisa napachukia.
Lakini Yesu akamwambia sasa nenda.
Nikaamshwa kama saa 9 mchana, nenda, mimi sipajui, twende. Nikaingia kwenye gari, nikafika mpaka Madale, sipajui hiyo sehemu. Nikampigia rafiki zangu natafuta hii shule. Si vitu viwili tu ndio nilikuwa nakumbuka, shule na kisima kilikuwa kimechimbwa mahali pale. Roho Mtakatifu akasema nyooka, ananiongoza nyooka, kata kona. Nikafika mahali nikasimama. Akasema shuka, nikashuka. Akasema kuna mama alikuwa amesimama hapo wanauza mapapai, wanauza matunda. Akaniambia muulize huyo mama anaitwa Margaret. Nikashuka nikamuuliza wewe unaitwa Margaret? Akasema ndio mimi naitwa Margaret.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo alipo.
Baada ya kumuuliza akamwambia, Roho Mtakatifu akaniambia muulize unanijua mimi? Akasema sijui. Mimi nikamwambia mimi naitwa Dr. Harry. Akasema sikukumbuki, twende nyumbani kwangu. Kumbe kwa huyo mama Margaret ni karibu na nyumba, yani shamba langu hilo kwa mama Margaret hapa, shamba langu hilo ni hapa. Kwa hiyo hilo shamba baba watoto wangu ambaye ni ex husband divorce, tumeachana, alifanyaje? Akaenda akauza ile sehemu. Lakini huyo mtu alionunua ni jirani yangu. Na upande wa chini ameuza, nyumba zimejengwa. Lakini kumbe ameuzwa wameibiwa, yani ametapeliwa.
Maana yake kama umedhulumiwa, umetapeliwa.
Kwa hiyo
Sasa kwa sababu muda sio rafiki, tunaenda kwenye ibada ya pili. Nini sasa kilitokea?
sasa mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu shamba langu hilo la eka kama 6 Madale nimeliweza kulitambua, na sasa hivi nimerudi na mwanasheria wangu anafanyia kazi. Napenda kumtukuza Mungu kwa haya. Najua si kwa akili yangu, si kwa ajili ya elimu yangu, si kwa ajili ya fedha, bali ni kwa ajili ya mafuta ya mtumishi aliyekuwa mahali hapa. Napenda kumshukuru Baba kwa kupokea huduma hii na kukubali kufanya kazi ya Mungu. Kwa kweli napenda kusema asante wanangomeni. Jambo moja, mnakuja hapa kanisani, mfahamu Mungu yupo mahali hapa.
Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha. Ongeza tena amina nyingine kubwa.